Sehemu ya pili ya mfululizo wa fursa hii ya Alliance Motion Global. Hii ni sehemu ya pesa, sehemu ya hela, plani ya pili ya kuendesha uchumi wako, na utaona ni plani ambayo iko proved na imeweza kufanya kazi kwa watu wengi sana. Sasa tunaenda kuiona na AIM Global. Kwa nini uanze fursa hii? Kwanza tunasema ni nguvu ya watu wawili, na unahitaji tu marafiki wawili ambao ukishirikiana nao mtajenga biashara kubwa sana. Na kuna mfumo wa malipo ya kila siku, lakini kampuni inakwambia kuwa mteja. Katika bidhaa zote ulizoziona, jitafuta moja ambayo unaipenda huo unaitumia. Lakini kama utaamua kuuza ni hiari yako, kampuni haikulazimishi kuuza. Kuuza inabaki kuwa hiari yako mwenyewe, lakini hakuna malengo ambayo kampuni imekuwekea kila mwezi, manake targets, lakini pia unapata usajili wa kudumu na kuna mfumo wa kuanza na package zaidi ya moja. Sasa jinsi ya kuanza, kuna njia tatu za kuanza. Njia ya kwanza ni hii, huyu mtu anataka aanze biashara katika kuwa mjasiriamali mdogo, maanake atakachotakiwa kufanya ni kununua package moja, na kwa package moja kwa mtu ambaye yuko mikoani inamgharimu shilingi 600,000, lakini kama utakuwa Dar es Salaam ukaenda kuchukua mwenyewe ofisini pale itakugharimu 580,000. Hii 20,000 inaongezeka kwa ajili ya kusaidia usafirishaji wa hii package imfikie salama, na itakuwa imejaa bidhaa zote ambazo zimeelezewa. Na hapo kampuni itakusajili, itakupa namba yako ya usajili na itaunganisha akaunti yako NMB na akaunti yake, ili pesa utakazozipata utakuwa unazipata kupitia akaunti yako ya NMB. Lakini kuna mwingine anaamua kuanza na akaunti tatu, maana yake atanunua package tatu na kila package inagharimu pesa 600,000, maana yake atahitaji 1,800,000. Lakini kuna mwingine anaamua kuanza na akaunti saba, maana yake yeye atakachofanya atahitaji kununua package saba na kila package ni 600,000, maana yake atahitaji 4,200,000. Na hii ni kwa mtu ambaye yuko mikoani, yuko mbali. Lakini kwa wale ambao wako Dar es Salaam, kumbuka package ni 580,000. Umeanza na utaona package yako itakuwa na hizi bidhaa. Ndani ya package yako utakuta kuna complete saba, kutakuwa na C24/7 sita, Coledus tatu, Restolife tatu, kutakuwa na kahawa original, latte, cappuccino, sugar free pamoja na maichoko. Zote hizi zina thamani ya 750,000, lakini kwa kuwa unaanza kama mwanachama ndio maana unapewa kwa 600,000 ili uweze kutengeneza faida pale utakapoamua kuifanyia biashara. Sasa baada ya kuna njia saba za kunufaika, na hizi ndo nataka twende sambamba uweze kuona ni namna gani unaweza ukanufaika katika kupitia mfumo huu wa biashara. Kwanza tunasema mauzo ya rejareja. Hii njia ni yale watu ambao wanapenda kuuza, anasema lazima niuze. Kwa utaona box hili la C24/7 lenye tembe 30, wewe kama mwanachama unanunua kwa shilingi 56,000, lakini ukiamua kumuuzia jirani yako utauza 80,000, tayari umetengeneza faida ya shilingi 24,000. 24,000 ni nyingi sana ukilinganisha na mtu anayefanya biashara ya duka, atauza vitu vingapi kukusanya faida 24,000? Lakini kwa mtu wa biashara hii boksi moja tu la C24/7 atakuwa ametengeneza faida shilingi 24,000. Na kumbuka hakuna malengo kwamba lazima uuze, lazima uuze, hapana. Hiyo ni hiari yako, okay? Shirikisha mwingine. Hapa tunaenda kuzungumzia wale rafiki zako wawili, ambapo huyu ni wewe. Ukimpata rafiki yako ambaye naye akaja kuamua kununua package akaanza hii biashara, kampuni inakulipa hapo hapo shilingi 50,000. Lakini pia ukampata rafiki yako mwingine anaitwa Bruno, naye akaanza kanunua package, kampuni inakulipa tena shilingi 50,000. Kumbuka njia hii watu wengi tunafanya, ni mara nyingi tunawaelekeza watu kwenye maduka wanunua vitu, lakini wenye maduka watukumbuki kwamba sisi ndio tumewatangazia biashara. Kwa hiyo kwenye kampuni ya Alliance ukimshirikisha mtu yote akija akinunua package, tayari kampuni itakulipa shilingi 50,000. Okay? Na utaona makampuni mengine yale ya zamani ambayo labda wengi mmeshawahi kuyasikia, yalikuwa yanakuambia lete watu, lete watu, hawakwambii idadi, wanaleta watu wengi sana, lakini saa nyingine bado hulipwi. Lakini kampuni ya Alliance imekataa mfumo huu, unasema ni mfumo wa kibinafsi, kwa sababu huwezi fanya biashara kwa namna hiyo kwa watu wengi kwa wakati mmoja, ila unaweza ukafanya kazi na watu wawili kwa wakati mmoja. Sasa angalia kinachotokea. Unapopata mtu wa tatu, kampuni na kuruhusu kumsaidia mtu mwingine, manake utamweka chini ya Bruno. Bruno naye atajikuta anahitaji mtu mmoja ili watimie watu wangapi? Wawili. Kwa njia hii imefanya kampuni ikue kwa kasi, kwa sababu watu wengi, hata kama hujapata mtu yule aliyekushirikisha na uwezo wa kukusaidia kupata mtu. Tatu inaitwa kutengeneza pea. Njia hii ndio ina pesa nyingi zaidi zaidi. Twende tukaone. Huyu ni wewe, umeanza hii biashara, kampuni inaigawanya sehemu mbili, upande wa kushoto na kulia, ambapo kushoto na kulia ulimpata Rafiki yako wa kwanza na kulia ukampata mwingine, ukalipwa 50,000 kushoto na kulia. Kumbuka hii ni ile ya kushirikisha, jumla ukawa umepata shilingi 100,000. Kampuni inasema ukitimiza kushoto na kulia, maanake umetengeneza pea. Ukiwa na mtu kushoto na kulia umetengeneza pea, itakulipa bonus ya shilingi 85,000. Kwa hiyo leo hii ukianza biashara hii ukapata watu wawili, tayari utalipwa 100,000, 50,000 jumlisha 50,000, lakini pia utalipwa 85,000 kwa sababu umetimiza pea. Jumla ni 185,000. Haishi hapo. Hawa rafiki zako mnashirikiana nao, kila mtu apate watu wawili, nao watalipwa kama wewe, jumla 185,000. Huyu mwingine naye atalipwa kama wewe, jumla 185,000. Na wewe pale juu kampuni itakulipa, kwa sababu bila wewe kuwapata wawili wa mwanzo hata wengine wasingepatikana. Kwa hiyo bado italinganisha kushoto na kulia, itakulipa 85,000, kushoto na kulia itakulipa 85,000, zitakufuata wewe pale juu. Hawa rafiki zako nao kila mtu apate watu wawili. Kwa kufanya hivyo kila mtu atalipwa kama mfumo huu unavyosema, lakini wewe hapo juu bado kampuni itakulipa kushoto kulia 85,000, kushoto kulia 85,000, kushoto kulia 85,000. Hizi zote ni pesa zinakufuata wewe. Lakini pia haijalishi hawa watu huku chini watakuwa wamejipangaje, kampuni itasema sisi hatuangalii, tunaangalia tu kuna mtu ameongezeka kulia au kuna mtu ameongezeka kushoto. Ukitimiza pea tutakulipa. Utaona kushoto kulia 85, kushoto kulia 85, kushoto kulia 85. Ai! Hizi ni pesa rafiki zangu. Unaweza kupata pesa hata kwa watu ambao hawajui. Hawa wa mwanzo ndo watu ambao unaweza kuwashirikisha ambao unawafahamu, lakini hao uliowashirikisha nao wataleta watu wengine na wengine ambao saa nyingine hawajui. Sasa kwa sana utaona biashara hii inakuwa kwa sana, na kimo kwa siku kinaenda mpaka pea 20, ambayo hii ni sawa na 1,700,000 kwa siku. Hii inaweza ikaenda mpaka milioni 11 kwa wiki, milioni 47 kwa mwezi. Rafiki zangu, nilipoiona 1,700,000 nilisema hii hela nikiipata tu hata kwa mwezi maisha yangu yanabadilika kabisa. Okay? Sasa tuone mtu ambaye ameamua kwa package tatu. Ukinunua package tatu zinakuwa hivi. Wa kwanza ni wewe, ya pili ni wewe na tatu ni wewe. Lakini ukianza na package tatu manake hizi akaunti za chini utafanya nazo kazi, ila ya kwanza yenyewe imejitosheleza. Tayari itapata 50,000 kushoto na kulia na itatengeneza pia 85,000. Kwa hiyo ni kama unaanza na mtaji wa 180,000 lakini unapata cashback tena 185,000 kabla hujapata mtu yoyote, akaunti yako ya kwanza imeshaingiza. Kwa hii ya pili utaiwekea watu wawili na yenyewe itaingiza 50,000 kushoto na kulia, itatengeneza pia 85,000. Ya tatu iwekea watu wawili, itatengeneza 50,000 kushoto na kulia, pia 85,000. Na ya kwanza bado itatengeneza pea zake mbili, itatengeneza 85 ya kwanza, 85 ya pili. Halo, safi kabisa. Hawa rafiki zako nao kila mtu akipata watu tayari kampuni itawalipa na wewe bado itakulipa kwenye akaunti yako ya pili 85 ya kwanza, 85 ya pili. Akaunti yako ya tatu 85 ya kwanza, 85 ya pili. Akaunti yako ya kwanza italipwa na yenyewe 85 ya kwanza, 85 ya pili, 85 ya tatu, 85 ya nne. Hizi ni pesa rafiki zangu. Ukiwa na akaunti tatu kila mara tatu zaidi pea 60 kwa siku, ambayo hii ni sawa na milioni 5 kwa siku. Hii milioni 5 kwa siku ukiipata hata kwa mwezi, maisha yanakuwaje? Kwa kujenga biashara hii ikakuchukua labda miaka 3 mpaka 5, ukawa na kundi kubwa la watu, una uwezo wa kupata mpaka milioni 35 kwa wiki, una uwezo wa kupata mpaka milioni 142,800,000 kwa mwezi ukiwa na akaunti tatu. Hebu tuangalie akaunti saba. Ukiwa na akaunti zako zinajipanga hivi, ya kwanza, pili mpaka na ya saba. Uzuri wa akaunti saba, utafanya kazi na akaunti za chini, ya 4, ya 5, ya 6 na ya 7, ila zile za juu hautafanya nazo kazi kwa sababu zenyewe zimejitosheleza. Ndio maana ukianza na akaunti saba, pesa hii yote inarudi. Ukijumlisha hiyo hela ni 725,000, na unaweza ukaona umeanza biashara kabla hujapata mtu yote tayari umejirudishia tena cashback 725,000. Nini cha kufanya kwenye akaunti saba? Weka watu wawili kwenye akaunti yako ya 4, watu wawili akaunti ya 5, watu wawili akaunti ya 6, watu wawili akaunti ya 7. Kwa maana hiyo utahitaji watu 8 ukiwa na akaunti saba ili kuhakikisha akaunti zako zote zinaingiza pesa. Akaunti yako ya 4 itapokea 85,000, ya 5 itapokea 85, ya 6 itapokea 85, ya 7 itapokea 85. Akaunti yako ya pili, kumbuka ukuweka watu, na yenyewe itapokea 85 mbili, ya kwanza na pili. Akaunti yako ya tatu na yenyewe itapokea 85 ya kwanza na ya pili, ingawa kuweka watu. Akaunti ya kwanza na yenyewe itapokea za kwake 80 kulia, 85 kushoto kulia, 85 kushoto kulia. Wow, kwa akaunti saba kinaenda mara saba zaidi, pea 140, ambayo hii ni sawa na milioni 11 kwa siku, ambayo ni sawa na milioni 83 kwa wiki, ambayo ni sawa na milioni 333 kwa mwezi.
Ukijenga hii biashara kwa uaminifu kwa zaidi ya miaka 3, 4, 5, ukawa na kundi kubwa na ukawa umeanza na package 7, una uwezo wa kuanza kuingiza pesa hizi. Okay. Basi twende aina nyingine ya kipato. Angalia mchanganuo wa mwaka mmoja, kwamba kwa mwaka mmoja naweza nikaingiza shilingi ngapi kama nitakuwa ninafanya biashara hii. Chukulia huyu ni wewe umeanza biashara hii labda kwa akaunti moja, package moja. Tukashirikiana kwamba mwezi huu na mwezi unaofuatia tupate watu wawili, tukapata watu wawili. Tayari utalipwa pea moja shilingi 85,000. Tayari tumekuwa watatu. Tukashirikiana tena hawa rafiki zetu wawili nao kila mtu apate watu wawili. Wewe pale juu utaendelea kulipwa pea mbili tena ambayo ni 170,000. Tukaendelea hivyo hivyo, kila anayeongezeka tunamwambia mwezi huu na mwezi unaofuatia apate watu wawili, mwezi huu na unaofuatia apate watu wawili. Na hizi ni pesa ambazo utaendelea kuzipata kutokana na watu wanavyoendelea kuongezeka, zaidi ya milioni 348 kwa mwaka. Okay, vipi ukianza na akaunti tatu? Nguvu ile ile, idadi ya watu iwe ile ile, lakini una nafasi ya kupata mara mbili zaidi ambayo ni zaidi ya milioni 696. Hata ikitokea hali imekuwa ngumu ukapata tu 10%, manake milioni 69, hali za maisha zinabadilika. Na ukianza na akaunti 7 utapata mara tatu zaidi, zaidi ya bilioni 1 kwa mwaka. Kuna nguvu ukianza biashara hii ukiwa na akaunti nyingi zaidi, kwa sababu akaunti zote hizo zitakuwa zinakuingizia pesa. Na aina ya nne ya kipato tunasema kipato kwa kununua bidhaa. Kwa wale watu ambao uliwaleta wewe na wewe mwenyewe, unapojinunulia bidhaa, kampuni na kurudishia 10% ya faida ambayo imepata kutoka kwako na wale watu uliowaleta wewe. Lakini kwa wale ambao kuwaleta wewe wanakuja kujinunulia bidhaa moja moja kulingana na uhitaji wao, kampuni itakuwa inakurudishia wewe 5% ya faida ambayo tayari wameingiza. Kwa mimi nilizani nitapata hela kwa watu wapya tu, kushoto na kulia 85, kumbe hata wale waliopo wanaponunua bidhaa yoyote bado kuna pasenti naingiza pesa. Hichi ni kipato namba 4. Kipato cha sema ni kipato cha commission. Imagine kuna mtu ameanza biashara kwenye kundi lako, amenunua package, kampuni itakulipa pea, itakulipa vyote, lakini bado itakurudishia commission kuendana na level yule mtu atakayokuwepo. Lakini kama mtu amenunua bidhaa bado itakupa tena commission. Okay? Hebu angalia kutoka level ya kwanza mpaka ya tatu, kampuni itakulipa 5% ya commission ya faida ambayo amepata kutokana na yule mtu au ile package kununuliwa. Lakini kutoka level ya 4 mpaka ya 8 utalipwa 4%, level ya 9 mpaka ya 15 utalipwa 3%, alafu itaanza kuongezeka tena. Level ya 20 mpaka 17 utalipwa 4%, level ya 18 mpaka 20 utalipwa 5%. Hii ni hela nyingi sana. Fikiria level ya 20, wewe upate rafiki yako, rafiki yako apate mwingine, mwingine apate mwingine, mpaka level ya 20 ni kiwango kikubwa sana cha pesa. Lakini pia inatokana na vyeo. Ukipata cheo kwenye biashara yetu, unaponunua bidhaa kuna point unazikusanya wewe pamoja na kundi lako, unaenda kwenye vyeo. Utaona cheo cha kwanza ni Silver Executive ambaye anapata 10% ya ziada kwa kile kilichozalishwa na kundi lake. Gold Executive unapata 20% ya ziada. Global Ambassador unapata 30% mpaka vyeo vya juu, Ruby Global Ambassador mpaka Diamond Global Ambassador. Hii utaona hakuna muda maalum, kama una speed unakipata cheo mwezi ule ule ulioanza biashara hii. Lakini pia hakuna kupitana, ukipata cheo hata yule aliyekuleta naye atapata cheo hicho hicho, ila unaweza ukampita tu pesa. Halo, kwa hiyo ni cheo kwenye biashara yetu, vyeo vina faida kubwa sana. Na mwisho ni kipato cha kifalme kinachogusa wale watu ambao tunawaita part timer. Part timer ni watu ambao shughuli zao zinawabana, anaweza akafanya hii biashara kwa muda wake mchache, labda weekend. Huyu akipata mwenzake ambaye ni part timer, part timer, part timer mpaka akapatikana mtu wa tano ndo akawa tunasema mtu ambaye ni full timer, shughuli zake hazimbani, anaweza akaonana na watu muda wote kwa siku zote, ana nafasi ya kujenga biashara kubwa zaidi kwa sababu anaonana na watu wengi zaidi. Kwa maana hiyo, akifikia cheo cha Global Ambassador, hawa rafiki zetu nao wote wanapewa hicho cheo, lakini bado atapewa 2% ya faida ya bidhaa zilizotokana na Silver Executive kwenye hilo kundi. Kwa hiyo ni kipato ambacho hata kama wewe unaifanya biashara kwa muda wa part time, bado una nafasi ya kufanikiwa. Hata kama wewe ni mvivu, bado una nafasi ya kufanikiwa kama utapata mtu atajenga biashara kubwa huko.
Kupitia biashara hii kuna safari za kufurahia maisha, kwenda kupumzika. Kuna safari nyingi ambazo kampuni inaandaa inawalipia wanachama free of charge. Lakini pia mafunzo na kusaidiana. Utakapoanza hii biashara tutakufundisha, tutakusaidia, tutakushika mkono. Kwa hiyo hakikisha yule aliyekuonyesha video hii, huyu aliyekuelekeza biashara hii atakupa mwongozo namna gani utaweza kuifanya na tutakusaidia. Lakini pia unapoanza biashara hii tangulize Mungu, kwa sababu fursa hii inagusa maisha ya watu wengi sana, inagusa watu wa rika mbalimbali. Mtangulize Mungu akupe busara ya kuweza kusaidia watu kwa namna hiyo. Lakini pia jifunze. Mfumo wa biashara hii ni mgeni kwa watu wengi, watu wengi bado hawajauelewa. Kwa hiyo jifunze huu mfumo uweze kuona namna gani utaweza kuutumia na kunufaika kabisa. Na jambo lingine, fanya kazi. Biashara yetu sio biashara ya kwamba ukianza unaweka miguu juu afu pesa zinakuja. Hapana, lazima tufanye kazi, na kazi tunayofanya ni kazi ya kuwaelekeza watu wengine kuhusu hizi bidhaa, kuwaelekeza watu wengine kuhusu mfumo. Hii kazi ingeweza kufanywa na vyombo vya habari, lakini kwa sababu tunaifanya sisi, ndio maana tunalipwa pesa nyingi. Hizi pesa tunazoziona 85 zingelipwa kwa kina Azam wenye TV, lakini leo hii inalipwa kwa wanachama kwa sababu bidhaa zimetoka kupitia hawa wanachama na kupitia Alliance Motion Global, kila ndoto inawezekana. Karibu sana, Mungu akubariki sana, na wasiliana na aliyekupa hii video.